Harmonize baada ya kuachia audio ya ngoma yake Mwaka Wangu hajachelewa sana, kwa sababu audio ameachia asubuhi ya Jumapili, alafu video amekuja kuiachia jioni ya Jumapili. Kwa hiyo ni the same day ameachia audio pamoja na video. Ni video inawakilisha mtaa zaidi na kuwakilisha watu wa kawaida wanaopambana na maisha katika yale ambayo wanayapambania, basi huu uwe mwaka wao wa kutoka. Kwa hiyo ndio maana kuna huo uwakilishi wa mtaa, street representation. Kabla ya kuangalia baadhi ya shots ama matukio ambayo yamo katika video hii, niseme kwamba kwa mara ya kwanza naona Harmonize amempa shavu videographer wake Jabulant kuongoza hii video. Mara nyingi amekuwa ndio official photographer wake katika matukio mbalimbali, lakini kaamua kumpa hii official video, pengine kumtambulisha rasmi sasa kwa mashabiki kwamba naye amekwiva kama video director. Ndio maana ameshare clip hii katika Instagram na kuandika, nianze na kutoa shukrani zangu za dhati kwa bosi wangu, kaka yangu, ndugu yangu Harmonize kwa kuniamini na kunipa kibali cha kufanya kazi hii. Kwanza ni nyimbo ambayo nilikuwa naipenda since day one, inarekodiwa studio na nikatamani hata anipe ni shoot, lakini Mwenyezi Mungu alisikia kilio changu. Basi hii itakuwa ni ishara kubwa kwamba Jabulant sasa kapewa green light ya kufanya miradi mikubwa mikubwa na pengine kumjenga zaidi kuwa video director wa ndani, in-house video director ambaye atakuwa anaongoza pia video zingine kubwa kubwa za wasanii wa Konde. Video yenyewe inaanza mtaani katika sehemu ambayo unajua ndani ndani kule, au sio? Katika ile mitaa ya watu wa kawaida kabisa, wanacheza draft pale, kuna jamaa anasikiliza radio pale, na of course radio inasikika pale kwa wote, na yanasikika matangazo, anasikika mtangazaji Baraka Mpenja akitangaza game kati ya Simba na Yanga. Then anatokea mzee mmoja anazima radio na kuanza kujigamba pale. Huyu mzee yuko kifua wazi anatamba akisema kwamba mwaka huu kama hajashika milioni 200 au milioni 300 basi anashika mjegeje. Anasema nao Oysterbay za kichwa, Mnazi Moja za kichwa, Kariakoo za kichwa, woyo woyo, unajua katika kuchangamsha genge. Ngoma inaanza, anaonekana jamaa mmoja kabeba lumbesa la viazi Ulaya. Lumbesa ni gunia lile lilojaa kabisa mpaka nyongeza mbele pale. Basi hizi ndo tunaziita lumbesa. Huku mwingine akiwa na mkungu wa ndizi. Ni muonekano wa mishe za town, na hizi ni activities ambazo zimekuwa zikionekana katika video huko mbele, utakuwa unaziona pia watu mbalimbali wakiwa wanafanya mishe mbalimbali katika kutafuta maisha. Harmonize anaonekana hapa, shots za wana wakiwa vifua wazi zinaonekana pia, wako pamoja naye, wanamfuata nyuma, wanatembea mtaani, wako proud, Unajua zile masela wa kitaa. Shots za mishe zinaonekana pia, kuna wauza viazi wametandaza viazi vyao pale mtaani wakisubiri wateja. Kuna magenge ya mboga, mama mama pale wanauza vitunguu, nyanya, karoti, pilipili hoho na mboga zingine. Halafu clips za mishe vile vile zinaendelea, kuna mshona nguo na vile vile anaonekana msaga unga hapa. Halafu zinajirudia tu zile zingine ambazo tumeziona pale. Shot hapa inamuonesha Harmonize akiwa mbele ya nyumba ya nyasi ya udongo ule mwekundu, akiwa na nguo za vitenge, akiwa na kina mama ambao nao wamevalia sare za nguo za vitenge, magauni ya vitenge, wameshona sare kama nguo za harusi hivi ama shughuli maalumu, na viremba vyao wamependeza, wamemachi vizuri sana. Anaimba nao na wao kina mama hawa wanacheza pamoja naye, na yeye mwenyewe mkononi kashika bakora huku akicheza pale akiimba, na juu ana kofia ile kama ambayo Mzee Small alikuwa anapenda kuivaa. Katika ile sehemu anasema walisema haolewi, mbona kaolewa. Hapa anaonekana jamaa akiwa msikitini katika shughuli ya ndoa, na vile vile mtaani ile sherehe yenyewe ya harusi inaendelea, vigelegele, watu wakicheza pale na mambo kama hayo. Shots za mishemishe zinaonekana, kuna huyu jamaa ni muuza mkaa na pia kuna kinyozi, hawa wote wakiendelea kupambana kutafuta maisha. Anaonekana mchekeshaji huyu maarufu ambaye kiukweli jina lake huwa linanitoka, lakini ni jamaa ambaye anafahamika sana kwa ile signature yake ya kuinama hivi huku miwani akiwa ameishusha hivi. Hebu niambie wewe unayemfahamu jina lake katika sehemu ya comment. Huyu jamaa amekuwa akitumika sana katika music videos. Yumo naye katika hii hapa shot, alafu Harmonize yupo katika sehemu nyingine nyuma minazi na nini.
Kavalia kipedeje hivi, nguo nyeupe, zile mavazi fulani hivi ya watu na pesa zao, bakora yuko nayo kama kawaida. Scene nyingine, Dude anaonekana anapita nyumbani kwa Harmonize. Harmonize amekaa uwani pale juu ya gari akipiga siga yake, alafu mlinzi anamwambia kuna mgeni wako, jamaa kama anamsalimia hivi, alafu Harmonize anamkataa kwa sababu hawa ni miongoni mwa marafiki zake feki ambao anawaelezea katika vezi yake kwamba anawakataa mwaka huu. Mishemishe zinaendelea, unaona hapa kuna jamaa anachoma mihogo, hapa kuna muuza vitumbua vile vile akivigeuza akikaanga vitumbua vyake pale. Kuna wengine hawa wanaonekana mosha magari na msusi pia, na wao pia wanatafuta maisha kama kawaida. Kuna sehemu vile vile anaonekana mama akitwanga kisamvu kwenye kinu hapo, alafu anafuatiliza yale maneno kwamba mwaka huu ni wangu, au sio? Kuna hii hapa scene nimependa sana ambayo inaonyesha hawa dancers fulani ambao sio kama tuliowazoea, sio masista du, ni kina dada fulani hivi labda makamu ya miaka sema labda 25 mpaka 30, ambao wanaonekana sio shughuli yao sana hii, labda wamekuwa trend kwa ajili ya hii video. Wamevalia sare zao hapo, vitenge pamoja na kitambaa cheupe, wakicheza pale. Unaona vilemba vyao kichwani, wame vaa Kitanzania ama Kiafrika zaidi. Unaona, alafu video inaendelea mishe kama kawaida, wana wakiwa na Harmonize. So ni video ambayo kama nilivyosema inawakilisha maisha ya mtaa, vurugu zote za mtaa za watu kutafuta maisha na vitu kama hivyo. Na pengine ndio maana wakati anaelezea hii video ama hii ngoma alisema kwamba itachezwa na dini zote na nini, kwa sababu ni wimbo ambao unawakilisha haso za watu, haso za Watanzania. Kila mmoja anaweza kurelate katika video hii ama katika hiki ambacho anakiimba. Kila mmoja anatafuta maisha, kila mmoja ana struggle na mambo yake. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho kimewakilishwa katika ngoma hii hapa, na video imeweza kubeba maudhui zaidi ya kile ambacho Harmonize anakiimba, kwamba haso za maisha na watu wanatafuta, na pengine huu mwaka ukawa wao. Nimepitia comments za mashabiki katika video hii ili kuona wameionaje. Nairobi Chronicles amesema much love for Konde Boy, ngoma kali, idea ya video nayo kali sana. Huyu anaitwa Usangi Boy anasema this one is not for Konde Gang only, it's for everyone else. Big one, he is a professor of music. Huyu anasema I'm in Uganda and I officially declare Harmonize the best East African artist 2022. His musical touch is so golden. Shine brighter, bro. This is your ear. Official Master Wine anasema I know this guy never disappoints. Love from Kenya. After having watched and listened to this song has made me believe that I can achieve anything in life as long as I put God first and hard work. Huyu anaitwa Akama Oganda anasema there is a peculiar sound that Harmonize has in his music that makes him different. You always come with different melodies. That is the reason why Tembo is unshakable. Much love from Lusaka, Zambia. Konde Gang for everybody. Robert Situma huyu anasema I'm in love with the beat, so authentic and pure. I'm loving this energy from Konde. Alafu mwingine anasema the East African giant, the Elephant Man on stage goes by the name of Harmonize, presenting his new nuclear bomb Mwaka Wangu. Huyu anaitwa Lusalo Comedian anasema this is what we call creating a pace in whatever you do. I'm loving the speed, God bless. The Western Edition huyu anasema this guy is so versatile. Much love from Kenya. You always have content to deliver. Mwingine anasema great song from Harmonize, the Konde flavor. It inspires all of us to move on massively. Westland Boy anasema this is brilliant. The video is on point. The song is really powerful. Harmonize, you are the best artist in Tanzania. Mwingine huyu anasema anaitwa Wireless Fortune. The year is starting and I can't imagine this is the best song I've heard this year from Kenya. This is what we call good song. Let's go Team Konde. I'm happy for this. Kenya, Tanzania, Uganda, East Africa representer. Wengi kama ambavyo unaona wameelewa video hii. So mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.